Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam Sports 2. Patrick Nyembera nipo hapa leo hii. Mimi nimewambia kwamba ni referee. Nafahamu kwamba wengi mmekuwa mkijiuliza ni saa ngapi, muda gani, kwa sababu tunachozungumzia ni kuelekea kwa pambano la watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba. Lakini kuna bakti nyingine ambayo tunayo kwamba watoto wawili wa Kariakoo ambao wote wanawezana, wanapimana kwa ubavu wa kuongea, na utakuwa nao mmoja nipo naye studio, mwingine anapiga rojo rojo pale Zanzibar. Kwa hiyo leo hii Patrick Nyembela nitakuwa hapa, lakini mwenzangu Ahmed Abdalla yuko pale Zanzibar akiwa na Haji Sunday Manara pamoja na Saidi Tuli, mjumbe wa kamati ya utendaji. Hapa studio nipo na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young African Salum Mkemi, ambao anasema kwamba ukimweka Mkemi ukamweka Haji shughuli yake si ndogo. Lakini pia tutakuwa naye Aaron Nyanda, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mtu ambaye nimekuwa naye hapa katika uchambuzi. Na itakuwa vibaya kidogo kama baadaye tukawapa surprise mtu mmoja akapita hapa kusalimia, japo kwa mawili matatu yake wanasema kwamba wahenga wanayakwao mengi, lakini anaweza pia akatukumbushia kwa maneno mawili matatu. Hii yote ni ndani ya Wednesday Night Live ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam na Zanzibar kwa wakati mmoja kupitia Azam Sports 2. Niwakaribishe kwanza niliokuwa nao studio. Salum Mkemi. Mkemi, mbona umepata hasira ghafla?
Siwaoni nilowakusudia. Siwaoni nilowakusudia.
Au utawapata? Wewe unajua tena hii Azam TV kubwa.
Nasemaje? Raha ya ngoma watu wacheze wakiwa pamoja. Sasa mwingine anachezea huku, mwingine anachezea huku, inakuwaje?
Utamu utaondoka kucheza kwa pamoja siku ya mchezo.
Ndio inatakiwa sasa hivi ingekuwa hapa Kalinye Kalinye nongeanzia hapa ingekuwa nzuri. Unajua vita nzuri mnapigana kwa mnaonana. So mtu anakaa huko anarusha makombora akiwa mbali.
Anaweza kama ameandika sehemu anasoma.
Ndio maana yake.
Karibu sana Salum.
Asante sana.
Maana mara ya mwisho tulikuwa katika studio nyingine tukiwa Morning Trumpet tukizungumzia kuelekea pambano kama hili.
Yes, of course.
Yeah. Aaron Nyanda, karibu sana.
Naam.
Mzee wa Sports AM.
Asante sana. Ya, niambie ndugu yangu.
Karibu.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Joto limekuwa kubwa, lakini wewe pia pamoja na kupitia katika uchezaji ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanafuatiliaga vijembe vya Mkemi na mwenzake Manara. Hao nahisi hao wamekulia mtaa mmoja.
Ya, na kikubwa nafikiri wao pia ni marafiki katika maisha yao ya kawaida, na tofauti yao ni itikadi tu za hivi vilabu viwili, na mara kadhaa nimeona wakihamasisha zaidi ili kuleta ule utani wa jadi kwamba kuonekane kweli ni utani wa jadi. Kwa hiyo huwa wanafurahia pia kuona yale zile tofauti zao za kiushindani kwa ajili ya Simba Sport na Young Africans. Kwa hiyo naamini hata leo tunaweza tukapata vitu vizuri kwa sababu teknolojia kidogo imekuwa kijiji. Yeye anaogopa muoni hapa Haji Manara, lakini Haji Manara pia yupo. Kwa hiyo na yeye atakuwepo hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaona teknolojia inatuunganisha pamoja, sababu watu tayari wamelipia vingamuzi vyao, wanaweza wakaona nini kinaendelea.
Yeah. Mkemi bwana alivyoingia humu ndani, yani hapo kwanza kwenye alipokaa ilikuwa shughuli. Kwa upande ule wenye viti vyekundu kagoma kabisa, alikuwa anataka kuondoka. Mkemi, yani uipendi rangi hiyo hivyo?
Unajua ngoja niombe kitu kimoja. Hivi vitu vinaanzia katika mapenzi ya moyo ndani ya damu. Umeelewa? Kama hivyo wewe leo studio yako ulivyoweka hivi mapambo nyekundu na nyeupe, mimi umenivuruga tu.
Lakini nyuma yako kuna njano hapo.
Afadhali ndio maana nikahamia huku. Kule siwezi kukaa.
Rangi mbaya.
Rangi gani sasa zile rangi za shetani? Rangi za peponi bwana ni kijani.
Walai kabisa.
Sisi tunaamini kabisa kwamba katika rangi za peponi ni kijani. Umeelewa? Sio nyekundu. Nyekundu alama za kishetani, alama za watu za machafuko tuseme. Wewe unaona kama wale Field Force wanapoenda kuwashambulia watu kofia zao nyekundu, sijui yani kitu chekundu, kitu cha vurugu vurugu, tunaona utulivu yani. Yani vitu ambavyo mmenivuruga kwa kifupi. Lakini uzuri mmoja kwamba Nyanda vile vile mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji Dar es Salaam Young Africans, sasa kwa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya masoko na wanachama ambaye Nyanda pia ni mjumbe katika hiyo kamati. Kwa hiyo tunazungumzia vitu vingi hapa, kwa hiyo utaona kwamba umenichagulia mtu ambaye ni mzuri zaidi tuongelee na huyo jamaa hapa ni mtu mzuri katika masoko kuelekea katika pambano hilo, kuhamasisha wanachama, wapenzi, mashabiki, wapenda soka timu zote mbili Simba na Yanga kuja uwanjani.
Yeah.
Ni sehemu yetu sisi kama ya masoko kuhamasisha watu kuja uwanjani na kujaza uwanja na timu hizi zikapata zikapata fedha za kujiendesha. Maana mpira sasa hivi kusema kweli, tukiacha tu burudani za Simba na Yanga kupigizana kelele, lakini tunahitaji kupata fedha ili timu zetu hizi ziweze kuimarika zaidi. Ukiona Simba sasa hivi anaongoza ligi, Yanga anafuata, Yanga ndio mabingwa mara tatu mfululizo, na mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua tena kombe kwa mara ya 4.
Yeah.
Hawa jamaa ndugu zao tunawajua kwamba wao ni wazuri sana kwenye kuanza na ni wabovu sana kwenye kumalizia.
Yeah. Wazuri kuanza.
Na wabovu kumalizia. Na sisi tunakuwa magoigoi kwenye kuanza, ni wazuri sana kwenye kumalizia.
Nyanda, Mkemi ameongea mambo kadhaa hapa. Nafahamu kwamba bado tuna muda mrefu wa kuweza kuzungumza mengi sana. Mpira wenyewe, timu zilivyo, pambano hili ambalo linakuja linachukuliwaje, lakini pia amezungumzia upande huu wa masoko. Nachezea katika uwanja wa Uhuru ambao wengi walikuwa wanaita shamba la bibi, wamezoea kuita hivyo. Namba ya mashabiki wa Yanga tunaifahamu, namba ya mashabiki wa Simba tunaifahamu. Unahisi wote tutajaza? Na kama hatutajaza sasa option ya wale ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanatakiwa wafanye nini?
Okay, labda cha kusema tu cha kawaida kabisa kwa akili ya kibinadamu, hamna ambaye aamini sasa hivi kwa mahitaji ya mpira wa miguu wa Tanzania hususan Simba na Yanga kwamba ule uwanja si rafiki tena, kwamba ni uwanja mdogo hauwezi ukakidhi mahitaji ya Simba na Yanga. Sasa na umekuwa huu mchezo una taratibu za watu kutoka mikoa ya mbali kuja kutizama mpira uwanja wa Taifa. Sasa na hatuwezi kulazimisha kuchezea uwanja ambao tayari kwa sasa hivi umefungiwa kwa ukarabati. Kwa hiyo cha msingi ili kupunguza hizo sintofahamu ni kwamba tiketi kwanza ziuzwe mapema, na idadi ikishakamilika ya tiketi kuuzwa, basi isitokee ujanja ujanja watu wakapata tena jinsi ya kuingia uwanjani. Na kwa wale ambao wa mikoa ya karibu au mikoa ya jirani hapa na mikoa mingine ya mbali zaidi, hawana haja ya kuja kubanana. Maana unaweza ukatoka Mwanza ukaja na usiingie. Sasa piga mahesabu return ticket ya ndege, alafu wakati unaweza ukalipa kifurushi chako cha wiki tu ya shilingi 7,000 ukaweza kuangalia mechi ukiwa umekaa kwenye sitting room yako, au ukaamua uende sehemu na jamaa zako ukaangalia. Pia nahamasisha wapenzi wa Simba na Yanga wa mikoani, wangefanya utaratibu kwa kutumia matawi yao kwamba watafute sehemu ambao wanaweza wakaorganize, wakaweka viti au meza wakaweza kuangalia mpira kupitia Azam TV. Na pia kwa sponsors, nafikiri mimi naamini watu wakiwa 500 tunaweza ukafanya biashara, ukafanya matangazo yao, kwamba watumie hii platform kuweza kuweka sehemu za wazi ili watu waweze kuangalia mpira. Inawezekana ikawasaidia kwa kiasi kikubwa, hata kama sio sehemu ya wazi, maana mechi inachezwa mchana na unaweza wakatumia projector. Kwa hiyo watafute sehemu ambayo wanaweza wakaifunga ili ile mwanga uwepo wa kutosha ili waweze kuangalia kwa kupitia Azam TV. Kwa hiyo mimi nahamasisha swala hilo la watu wasijazane uwanjani, na hata tiketi zinavyouzwa tutolee taarifa mapema kwamba tiketi zimeisha, ili kuwafanya wale ambao walitarajia kuja ili wasiweze kuja. Vile vile swala la usalama, nafikiri kamati ya ulinzi na usalama uwanja wa Taifa pia na jeshi la polisi itakuwa imejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha panakuwa salama kwenye uwanja. Vile vile mashabiki, nafikiri mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao hata kwenye vita unaweza ukaleta amani. Tuutumie kama ushindani, sio kwa ajili ya kufanyiana fujo. Na kwa hiyo naomba wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans na wapenzi wa Simba Sport wajitokeze kwa wingi, na ningependa uwanja ule upambwe, na uwezo kupambwa kwa kuja kupaka rangi, upambwe kwa mavazi ya hao washabiki. Kama ni mshabiki wa Young Africans basi uvae njano au kijani yako na nyeusi kwa mbali unatupia, kwa sababu brand color za Young Africans ni yellow na green.
Yellow and blue. Yeah.
Na black ni kwa ajili ya brand kuchanganya tu ile vitu vipendeze. Kwa hiyo na wapenzi wa Simba Sport ni white and red, nyekundu na nyeupe, na wenyewe wavae. Basi tukiangalia mechi isiwe tu kuona burudani pale, tuone mapambo pia. TV zetu kupitia Azam TV zitapendeza kwa sababu tutakuwa tunaona kitu ambacho kina mpangilio. Pia washabiki, nidhamu ya mchezo, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo ameweza yakatokea muda wote akafanya wakafirike. Kwa hiyo tujaribu kutunza hisia zetu, kwa sababu mchezo ni dakika 90, unaweza ukafungwa dakika ya kwanza au dakika ya pili, lakini hujui huko mwisho. Kwa hiyo ni mipango, mikakati hizo, strategy za mwalimu Tactics, techniques ambazo zinaweza zikamsababisha ukabadilisha matokeo muda wote. Tumeona Simba Sport wamepata bao na mechi ya Mtibwa dakika za mwisho kupitia Emmanuel Okwi na wakaweza kupata draw ya mchezo huo kwao. Vile vile Young Africans tumeona mechi yao ya mwisho na wenyewe wamepata magoli mengi kama walivyopata wapinzani Simba Sport. Kwa hiyo inaonekana kabisa hizi timu zimekuja vizuri. Pia Simba Sport wanachagizwa na mwalimu mpya, mwalimu nani anaitwa
Juma.
Kocha kutoka Rayon.
Chajuma, ni mwalimu mwenye mbwembwe, kwa hiyo watu watatarajia kuziona zile mbwembwe pale.
Sema.
Kwa hiyo anaweza pia akawa ni sehemu ya kivutio, japo upande wa mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans siku zote amekuwa ni mtulivu na amekaa ni mkimya, ana hizo mbwembwe nyingi.
Mbwembwe.
Kwa hiyo nafikiri tutarajie vitu vizuri zaidi, na naomba tu washabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania tuendelee kuiweka hii mechi pia katika maombi kwa imani zetu ili tuweze kuicheza salama na kuimaliza salama. Vile vile wachezaji wazingatie maelekezo ya walimu wao kwa sababu bado muda upo. Sasa hivi nafikiri uweze ukaongeza pumzi kwa muda uliobaki, lakini unaweza ukaangalia jinsi gani tuweze kuicheza game. Na mpira, definition ya football siku zote ni definition ndogo tu, wazungu wanasema it's a psychological game, ni mchezo wa kisaikolojia. Sasa ina maana sasa hivi wakijiandaa kisaikolojia kuanzia sasa hivi inaweza ikawasaidia kucheza mchezo huo kiurahisi zaidi siku ya Jumamosi.
Mkemi.
Mimi naamini kabisa yeah.
Nyanda anazungumzia saikolojia na anazungumzia maandalizi kwa timu. Nafahamu kwamba sasa ndo tumeanza hiyo. Kuna watu Zanzibar wanasikia huko, nao pia watakutana na maswali haya wakati sasa mnaanza kujibizana. Maandalizi ya kuelekea pambano hili huko katika kamati ya utendaji, kisaikolojia wachezaji wa Dar Young Africans wako vipi na mmewaandaa vipi kwa ajili ya pambano hili la Jumamosi?
Kiukweli sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza ushindi wa Jumamosi wa 4G ule umeongeza hari zaidi kwa timu, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na wanachama. Unajua timu inapokuwa na consistency ya ushindi inakuwa ndio kitu kizuri kwao. Na ukiangalia wapinzani wetu nao wana hiyo ushindi. Nao mechi ya mwisho wameshinda goli 4 na sisi goli ya mwisho tumeshinda goli 4. Tofauti ni moja tu kwamba sisi goli 4 tumefungia ugenini, wao wamefungia nyumbani. Na goli zao zote nyingi wamefungia nyumbani. Sisi tumefungia ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo ile kwanza inatupa hamasa zaidi kwamba sisi tulikuwa ugenini na tumeshinda goli 4. Na hii mechi ya kesho kutwa sisi ndio wenyeji.
Nyinyi ni wenyeji.
Wale wako away. Japokuwa ni Dar es Salaam. Wale wanakuwa ugenini, sisi tuko nyumbani. Kwa kama tumeweza kushinda goli 4 ugenini, sifikiri kama nyumbani kutatusumbua. Ni kwamba unajua mechi za Simba na Yanga zinapokuja, unajua kama viongozi, wanachama na wapenzi na mashabiki huwa tunawapa attention kubwa wachezaji. Muda mwingine mpaka tunawavuruga. Umeelewa? Lakini sasa hivi kama wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans tushawaambia kwamba tucheze mechi za Simba na Yanga nyingi, mshazijua. Sisi tunachokihitaji tucheze mpira tuchukue pointi 3. Ndio kitu cha muhimu na cha msingi. Hii habari si ya bra bra, si utani wa jadi, si nini, hii yote vinakuwa nje. Lakini in 90 minutes play we need 3 point.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mind hiyo ipo kwa wachezaji kwamba tuachane na kelele za washabiki, wapenzi nini, mwisho wa siku sisi tunahitaji pointi 3. Na kweli hali yao iko vizuri kwa sababu ukiona tumeanza kushinda magoli mengi kuanzia sasa, kuanzia Kagera tumeshinda 2-1, tumekuja Shinyanga tumeshinda 4. Basi na Jumamosi zikaongezeka zikawa 5, 6. Nategemea tuna na wachezaji wataamka vipi na hali yao iko vipi, lakini kisaikolojia mimi nafikiri wako vizuri.
Mmeficha timu sasa hivi.
Timu yetu ipo kambini Morogoro.
Iko Morogoro.
Naam.
Watu wanasema kwamba Yanga mmeishiwa mzigo.
Kwa nini?
Mmeruka kwa ndege, mmerudi bila ndege, sijui vitu kama hivyo.
Sasa
Ni kwamba kweli mmeishiwa mzigo, ni plani yenu tu ya kuipeleka timu?
Morogoro hakuna uwanja wa ndege mkubwa kuweza kutua ndege ikatua pale. Ingekuwa inawezekana tungefanya hivyo. Umeelewa? Alafu vile vile ni kitu kizuri sana kama Yanga ni timu kubwa sana. Kwa hiyo muda mwingine vile vile inapokuwa barabarani kuna mashabiki wapenzi ambao kila siku wanaangalia kwenye TV, kuona kwenye gazeti, kusikiza kwenye redio. Kwa wanapita on the road, labda wamesimama, wanakula, wanaongea nao, wanapiga nao picha. Ni kitu kizuri sisi kwa viongozi na wanachama wao kuiona timu yao ikitembea. Hata ile basi la Yanga likipita wakawapungia mkono. Yaani ni kitu kizuri muda mwingine. Lakini unapochukua ndege kwa sababu ni time wise, sababu tunacheza mechi Kagera. Kagera ni mbali. Umeona? Tushacheza mechi, tushashinda. We are relaxing. Tunafanya tour, tunarudi taratibu.
Tumetoka Shinyanga tumekuja kwa camp Morogoro. Tayari kituo pale. Morogoro kuna washabiki na wapenzi ambao wanaitaka timu yao. Wanaifanyia kazi, wanawapa entertainment pale, umeona, wanawakirimu, wanaongea nao. Kwa hiyo tukitoka Morogoro timu itakuja Dar es Salaam itacheza mechi yake.
Yeah.
Si swala la kuishiwa. Kama tuliweza kupanda ndege kwenda Bukoba, tutashindaje bila kurudi?
Propaganda hizi eh?
Ni sisi tuna game plan zetu. Sawa? Nini tunafanya? Sisi hatufanyi kitu kumwangalia mtu mwingine. Tunaangalia sisi kwa level yetu. Ujue unapozungumzia Yanga ndio brandi kubwa kuliko brandi zozote Tanzania.
Yanga.
Unapozungumzia Yanga, Yanga ni kubwa kwa umri kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga imezaliwa 35, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado haikuwepo. Inaitwa Tanganyika. Umeelewa? Kwa hiyo yani kwa taasisi kubwa Tanzania yenye umri na mkongwe wa umri ni Yanga. Ina miaka 80 ngapi sasa? 82 sasa hivi nafikiri.
Yeah.
Toka 35. Jamhuri ya Muungano sasa hivi inatumiza miaka 54 sijui. Kwa hiyo utakuta Yanga ndio brandi kongwe Tanzania.
Haya bwana.
Simba wamekuja 36 sijui, na wametokea kutoka kwenye ubavu
Wametoka kwenye ubavu.
wa Yanga.
Ubavu wa Yanga ndio umezaa Simba.
Kama vile Adamu na Hawa.
Haya bwana, wapo huko watajibu. Umemsikia Mkemi akiongelea plan na pia njia ambayo Young Africans wameona ni nzuri kuweza kuhamasisha au kuwafikia washabiki wao kuelekea katika pambano hili dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Lakini pia yanapofika mapambano haya wewe pia umepitia katika timu hizi, shughuli za babu zinakuwa nyingi sana na wengi huwa kukimbilia visiwani, Bagamoyo, Morogoro, sijui wapi ndio shughuli zilipo. Hamna harufu hiyo au huo utaratibu umeshapotea sasa hivi katika kuelekea mapambano haya watani wa jadi?
Ya, mimi naona sasa hivi mpira umekuwa wa kisasa zaidi na nafikiri tumepata fundisho. Dunia imeshakuwa kijiji, tunaona wenzetu wanafanya nini na sisi tunafanya nini. Japo nafikiri kama michezo ya Young Africans na Simba Sport kama miwili iliyopita nyuma, kuna vitu vilitokea uwanjani, mtu katoka huko kaenda mpaka golini, kachomeka vitu. Hizo ni imani ambazo pia sipendelei ziendelee kutokea. Na kiukweli kinachothikitisha kwa sasa hivi kwamba yani dunia sasa hivi ilivyo wazi hivi ya kitandawazi, mtu anatoka alikotoka anaenda kuchimbia kitu uwanjani. Kwa kweli sitegemei kuyaona hayo mambo, na kama kweli kuna hayo mambo wanafanya, basi wafanye huko huko wanakojua wenyewe, kwa sababu zamani walikuwa wanafanya na ilikuwa ni ngumu ku trace records kwamba fulani alifanya, kwa sababu tulikuwa hatuone. Lakini sasa hivi kwa kutumia Azam TV, mtu akienda pale kufanya chochote, TV itamvuta, itamsogeza, ataonekana anachofanya. Kwa kweli inakuwa ni aibu, na ikitokea vile sasa hivi Azam TV imevuka mipaka, iko nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo je, tunaonesha nini kama Watanzania na timu zetu hizi pendwa kwamba sisi hatuwezi kucheza mpira bila kufanya hivyo vitu juma au hizo imani ambazo si sahihi kwangu mimi binafsi.
Ndumba.
Kwa hiyo mimi nachokiomba kwa hao ambao wanafanya hivyo vitu, na tuliona mechi kadhaa zilizopita, hivyo vitu visitokee tena, kwa sababu ni shida kubwa sana kwa sisi wapenzi, na hata vizazi vinavyokuja vitaona kwamba hii imeshakuwa shida kubwa sana. Jambo lingine la msingi ya Mkemi kaongelea vizuri ya maandalizi, na imani kubwa hata pia wapinzani na wenyewe wanafanya vizuri maandalizi yao huko walipo, kwa sababu hii mechi pia ni mechi ambayo inaamuliwa mara nyingi ndani ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri game itakuwa salama na itakuwa vizuri zaidi kwa hiyo siku. Kwa hiyo tuombe tu dua tuweze kufika salama siku ya mchezo, basi tuangalie pambano.
Well, tuna muda mrefu sana. Mkemi, nikwambia kwamba teknolojia ipo.
Naam. Yeah.
Ndugu zako ulikuwa unaongelea wapo. Wako Zanzibar sasa. Na wanasema kwamba walikuwa wanaangalia kwamba wako tayari kuweza kuongea na wewe. Kwa hiyo sasa shughuli ni ndogo. Mimi ni mwamuzi. Mimi ni mwamuzi hapa. Mimi ya kwangu mimi najua tena uzuri wa leo uamuzi wangu unapata nafuu. Kwamba hapa hawezi kuvuka mtu hapa.
Shughuli itabakia huku. Sasa basi, wakati tunajiandaa na kuangalia wenzetu wa Zanzibar, Ahmed Abdalla yuko na Haji Manara pamoja na Saidi Tulia. Ahmed, kipi kinaendelea huko? Mkemi kashaanza kutema cheche huku, anawasubiri kwa hamu kubwa Bwana Haji jirani wake Kariakoo na Bwana Saidi Tuli wa pale Fire.
Patrick Nyembera, ni kushukuru sana, na tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu hasa yale ambayo wamekuwa akizungumzwa huko studio, na upande mmoja ukiwa unazungumza wa mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakiwakilishwa na Mkemi hapo pamoja na mchezaji wa zamani Aaron Nyanda. Na ili ubalance story wakati wote lazima usikilize pande zote mbili. Mimi niko Zanzibar hapa, tumefika salama kabisa na hali ya hewa iko vizuri na mvua mvua za hapa na pale kama Dar es Salaam ilivyokuwa, ikiwa ni neema hii kuelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao unavuta hisia kubwa sana kwa wadau wa soka hususan mashabiki wa timu hizi mbili. Na watu ambao niko nao hapa, mimi nikiwa ni Ahmed Abdallah kama kawaida, kushoto kwangu niko naye Aji Haji Manara, yeye ni afisa habari wa klabu ya Simba, lakini kulia kwangu niko na Said Tuli akiwa ni mjumbe kutoka katika ile kamati ya utendaji ya klabu ya Simba. Mengi tukiwa tumeyasikia hapo, lakini kubwa kuelekea kwenye mchezo huu, hisia zikiwa ni nyingi, lakini vile vile uwanja ambao unaenda kutumika kama alivyozungumza hapo Mkemi kwa upande wake, ukubwa wa vilabu hivi vyote tutavipata kwa upande huu wa pili. Haji, habari yako kwanza?
Salama, mambo vipi? Lete habari.
Mambo salama kabisa, wakati huu tukiwa na wewe vile vile. Said Tuli, habari yako?
Salama salama, mambo safi kabisa.
Mambo yanaenda kabisa. Kubwa, kabla ya kuzungumza yote yale, Watanzania wapenzi wa klabu ya Simba wangependa kufahamu timu yao imefikaje na inaendeleaje hasa kambi hii ya visiwani Zanzibar.
Alhamdulillah, timu iko vizuri, kambi iko vizuri sana. Tupo hapa Zanzibar Mtoni Marine kwenye hoteli nzuri, tuko sehemu nzuri, wachezaji wote wako vizuri, training inakwenda vizuri kabisa. Mwalimu na ari ya timu kwa ujumla iko juu sana. Kwa hiyo sisi tuko vizuri alhamdulillah, yani so far tunasubiri Jumamosi tu, hatuna cha kusubiri kingine, kila kitu kiko vizuri, under control.
Sawa sawa, kila kitu kikiwa vizuri hapo. Tumemsikiza Salum Mkemi awali kabisa akisema umemkimbia, hauko studio hii leo, kwamba ingependeza sana au alikuwa anataka kukutana na wewe uso kwa uso. Wewe unataka kumwambia nini hasa ukitokea huku Zanzibar?
Labda unajua mimi katika vitu vikubwa unazungumza issues, sizungumzi mtu. Mimi ni kiongozi wa club, klabu yangu iko Zanzibar. Unategemea mimi nikae Dar es Salaam na ngoja nini? Mimi ni kiongozi wa club. Bahati mbaya sana wenzetu wajulikani wako wapi, Bigwa au wako wapi. Mimi niko Zanzibar, kwa hiyo lazima niwepo hapa, sio? Kwa hiyo kwa kifupi, siwezi kumkimbia kwa sababu sio status yangu. Mimi nazungumzia team, sizungumzii masuala ya mtu binafsi. Tujikite kuzungumzia mchezo wa Jumamosi. Watanzania wanataka kusikia kuhusu mchezo wa Jumamosi. Wanasimba wanataka kujua vipi timu yao. Kila mtu anataka kuona au kusikiliza kipindi hiki kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Swala la tambo, mimi nitasema tambo zangu nitasema baada ya mpira. Leo nazungumzia football ya Jumamosi. Tambo na maneno yangu kila mtu anajua. Maneno yangu kila mtu baadaye Jumamosi nitakaposema kila mtu ataingia chini ya uvungu. Lakini sasa hivi nazungumzia football ya Jumamosi. Labda uniulize kwenye hilo.
Lakini Ali Aji, kumradhi, kwa kujiamini, tambo huwa zinaanza mapema sana, hususan pale unapokuwa na uhakika na kile ambacho unaenda kukifanya. Kwa nini tambo zije baadaye baada ya mchezo?
Unajua, nadhani unakumbuka mara mwisho niliposema this is Simba ilikuwaje. Nilisema baada ya mchezo. Mimi huwa nasema sana baada ya mchezo. Lakini kuelekea mchezo huu tambo zangu labda ziwe kwenye ubora wa kikosi changu. Hivi mimi nina Emmanuel Okwi, na Hamis Ndemla, na Mavugo, na Boko, na Kichuya, na sijui Juko, yani na Aishi Manula best goalkeeper wa nchi miaka miwili, na Erasto Nyoni. Naifikiriaje Yanga? Naifikiria kwa sababu ni mechi tu, kama vile ninavyofikiria Njombe Mji, Tukuyu Stars, Bajampala United. Mimi nafikiria dakika, yani namna baada ya mpira pale. Mimi sio hata akili haipo. Yani kabisa kabisa hakuna, yani siwezi kuumia na kikosi hiki. Kumbuka mwaka jana nimepiga mechi zote.
Yaani nimepiga zote, maanake ile draw goli la mkono nilipiga vile vile, wakabebwa. Kadi ya mechi ya pili pamoja na kwa red card nikapiga. Hapa Mapinduzi Cup Zanzibar nimepiga. Wamekuja kule kwenye ngao ya jamii sasa Yanga ile ambayo Msuva hayupo, Haruna Niyonzima ambaye ndio alikuwa na drive team hayupo. Nimepiga ile itakuwa hii ya sasa hivi. Hii shekhe, lakini sasa siwezi kutamba hivi. Nataka tuzungumzie football. Tuzungumzie hizo brand kwa statistics. Mimi siongei vitu kwa porojo, nataka statistics kwa data. When tunaongea vitu serious, tuongee tumefanya research, weka data tunajadili. Tuzungumzia Yanga shekhe. Tuzungumzia timu ambayo sasa hivi hata hawajulikani wako wapi. Mimi niko Zanzibar, Mtoni Marine, the biggest hotel kwenye nchi. Wao wako Bigwa shekhe, juu ya milima sasa hizi wanakaa pigwa na mawe shekhe. Mimi tuzungumzia timu hii classic. Ha? Hii timu ya wesi yake ni bilioni 1. Nazungumzia watu wanasajili kwa milioni 3 kwa msaada wa SportPesa shekhe. Ha? Mimi nimesajili kwa sababu I have money. This is our time brother. Unaye Emmanuel Okwi, unaye Haruna Niyonzima anaogopa Yanga Afrika? Over my dead body.
Kwa bila shaka kwa yale ambayo umeyazungumza, unakutana na mpinzani wa kawaida.
Kabisa yani mimi kwangu mechi niliokuwa naifikiria sana msimu huu, ilikuwa inaniumiza kichwa kusema kweli, ilikuwa mbili. Mpaka sasa hivi. Mtibwa na Azam. Kabisa kabisa. Sisemi hivi kwamba nawadharau Yanga, nawaheshimu sana kama timu kubwa katika nchi. Yanga wamebaki na sisi kwenye utani. Wanazungumzia rekodi za kuchukua miaka mitatu mfululizo, miaka yote wamebebwa. Yote yote wamebebwa. Wanazungumzia Simba, unajua kuanza vizuri ligi. Ligi baadaye mlikuwa mnapanga marefa wenyewe. Nyumbani mnakaa wewe na Malinzi mnapanga. Refa leo chezeshe nani, afungwe nani goli. Unatamba kwa rekodi za kubebwa. Ligi Yanga anacheza mechi za away, anacheza nyumbani, Ndanda anacheza mechi anacheza Mtwara, anacheza Dar es Salaam, marefa anapanga mwenyewe, wanakuja wanachukua magoli, wanatia mfukoni, wanasukuma kwa mkono. Shekhe vipi? Yanga hawajui kuchukua ubingwa bila kubebwa, miaka yote mitatu imebebwa na Malinzi na Mungu, si unajua alivyofundi.
Sawa sawa, huyo ni Haji Manara, msemaji ama afisa habari akisimamia kitengo kile cha habari cha klabu ya Simba, akiongea kwa upande wake hususan kile ambacho anakitarajia ama anakitegemea kwenye mchezo huo, na vile vile akiongelea wapinzani wake. Saituli, kutoka katika kamati ya utendaji ya klabu ya Simba, hii si mara ya kwanza kwa Simba kuja Zanzibar. Ni mara nyingi ikiwa inajitayarisha kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga. Ni yapi hasa ambayo huwa yanaivutia klabu hii kuja hapa? Nini ambacho labda kinaileta Simba kila kabla ya mchezo huu?
Kitu kikubwa labda nizungumzie utulivu. Tunakuja Zanzibar kwa ajili ya utulivu, sababu wenyewe tunashuhudia kwamba kuna watu wanatoka nje ya bara hili la Afrika lakini wanakuja Zanzibar kupumzika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaamini kikosi chetu kikiwa huku maana yake kinakuwa sehemu salama, na pia watu wa Zanzibar ni wakarimu, na kila tunapotokea Zanzibar maana yake kinaonekana kitu gani ambacho tunaenda kufanya. Kwa hiyo tunaamini dua za watu wa Zanzibar, pamoja na kwamba kuna Watanzania wengi wanaiombea dua klabu ya Simba, lakini Wazanzibari tunawapa nafasi hiyo kwa sababu mara nyingi tukiwa tukija hapa tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kwa imani zetu kwamba tukitoka hapa maana yake tunakuwa tuko sehemu salama.
Sawa sawa, huyo ni Saituli pamoja na Haji Manara wakizungumzia kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao utapigwa Dar es Salaam, wakati huu timu hii ikiwa imeweka kambi katika visiwa hivi vya Karafuu. Mimi ni Ahmed Abdallah nikiwa huku, labda yote haya tumeweza kuyasikia kwa upande huu wa Simba, pengine nikurejeshe kwako Patrick Nyembera ili kuweza kufahamu basi kile ambacho anakizungumza upande huo, hususan Salum Mkemi pamoja na Aaron Nyanda.
Shukran sana Ahmed, shukran sana. Ukae mkao wa kula, ukae mkao wa kula kwa sababu Mkemi kayasikia. Aaron Nyanda anamweka pending kwanza ili apate muda wake wa kuyajibu. Alikuwa anatikisa kichwa muda wote. Mkemi, mmemsikia Haji Sunday akiongea masuala kadhaa, hali mlionayo, mko katika milima, uchumi ambao haupo sawa, lakini yeye anasema Simba ya sasa hivi ni Simba ambayo iko katika hali nzuri, Simba ambayo ina wachezaji wa kiwango cha juu, Simba ambayo imekufunga katika msimu kadhaa iliyopita. Sasa mimi nilikwambia mimi ni refa, nayachukua nayarudisha, nakurudisha mpira, mjibu Haji.
Unajua amesema anazungumzia statistics, takwimu za klabu za Simba na Yanga. Nafikiri Simba na Yanga tumekutana karibia mara 100. Na katika mara 100 hizo mara 36 37 Yanga imeshinda mechi zake, Simba ikishinda mara 26. Kwa hiyo utaona kabisa nani yupo mbele kwa kumfunga mwenzake. Ukiangalia takwimu nyingine, Yanga ni bingwa mara 27, Simba mara 18. Anasema Yanga amechukua miaka mitatu bingwa mfululizo kwa kubebwa. Sawa, miaka mitatu tutoe basi, tutabakiza 24. Bado hatufikii.
Ukiondoa ya kubebwa.
Tutoe hii ya kubebwa mitatu, tutabakia na 24. Yanga imefanya balaa kubwa. Ndani ya miaka 10 tumechukua ubingwa mara 7. Ndani ya miaka 5 tumechukua mara 4. Ndani ya miaka 3 tumechukua yote sisi peke yetu.
Takwimu walizozitaka hizo.
Ziko wazi. Ziko wazi. Ndani ya miaka 10 Yanga imechukua mara 7 ubingwa. Ndani ya miaka 5 Yanga imechukua mara 4. Ndani ya miaka 3 kachukua Yanga peke yake. Unataka takwimu zipi? Kipi unachokitaka? Kipi unachokisema wewe unabebwa vipi yani? Miaka 10 tumechukua mara 7. Maliza kuwepo kwa nyuma kaja miaka 4 iliyopita. Umeelewa? Kachukua Azam mwaka mmoja, miaka 3 mfululizo kachukua Yanga. Na nyuma ya Azam alichukua Yanga. Umeelewa? Na sisi tunawaonaga kila siku baskeli za mabua, baskeli za miti zinatiririka, zikikutana na mlima ndio safari yake zimeishia hapo. Sisi tupo Bigwa, wanaume kuwa wanakula magimbi na miogo. Wale wakae Unguja, wale urojo, afu tutakutana Jumamosi.
Wakae
Wakae Unguja wale urojo, sisi tunakula magimbi na miogo, wanaume tukutana uwanjani Jumamosi.
wanasema Yanga ilikuwa katika kukaa katika hoteli za kimataifa. Mkija Dar es Salaam kabla mechi mtakaa tena Kempinski au mtakaa wapi tena?
Yaani sisi kama viongozi tutaamua wapi tunakaa. Umeelewa? Sisi kama viongozi tutaamua wapi tutakaa tukujua timu yetu inaweza kupata ushindi. Hata tukienda kukaa pale klabuni kwetu ni kwetu, na mnyama atachinjwa. Unajua kwa kitu kimoja, unajua hizi dharau za kusema sisi tuna timu nzuri ya bilioni 1, timu ya bilioni 1 mpaka sasa hivi ina pointi 12 na mimi na pointi 12. What the difference ya bilioni 10, hiyo milioni 3 tunasajili sisi na yeye bilioni 1. Unazungumzia vitu ambavyo yani havina mantiki. Sababu kama una bilioni 1 kwa una pointi 12 na mimi na pointi 12, Mtibwa na pointi 12. Bilioni 11 fanya kazi gani? Anaambia mimi what the value of 1 billion ya Simba tunayoiona. Alafu nazungumzia huku. Mimi naajibu handsome boy. Unaona mtu mkongwe mwenga, sura kama vile kapigwa mwizi kapigwa. Tuna watoto na Gadiel Michael namba 3 mzuri kabisa timu ya taifa national team. Na Rostan ni goalkeeper mzuri kabisa. Unamzungumzia Manula. Manula kafunga goli 4, Rostan kafungwa 3. Hebu angalia backline ya Yanga imefungwa goli 3 tu. Kwa hiyo unapozungumzia takwimu ongea na ukweli. Simba kafunga karuhusu goli 4, Yanga goli 3. Beki imara iko wapi? Umeelewa? Nina mwanaume yonda ni pale. Nakumbuka mechi ya Ngao ya Hisani walitofunga kwa penalti, lakini waliomba mpira uishe. Na yule Okwi alitaka kumpiga Mtogadieli alivyokuwa anamfanya. Sasa shughuli hiyo aliyofanya katika ngao ya jamii ndio itaenda kufanyika kesho kutwa. Tuna mtu anaitwa Shishimbi. Tuna mtu anaitwa Buswita. Tena jamaa ana hasira nao kweli kweli, maana alimtapela yake. Kasema kabisa mimi Simba nitakufa nao.
Buswita huyo.
Buswita. Una mtu Ibra Kadabra. Tanzania nzima ni hamna mtu anacheza mpira kama yule. Yaani hamna, yani sijaona kizazi cha golden footballer kama Ajibu.
Yule ambaye alikuwa ni zamu mbovu huko. Yule ambaye alikuwa ni zamu mbovu huko.
Sasa mbovu wapi majungu, timu ya majungu tu hiyo. Kesho kutwa utasikia walimu wanapishana airport, huyu anaondoka, huyu anaingia, umeona wapi? Dunia nzima hakuna hiyo. Yaani mwalimu, alafu sijawahi kuona dunia nzima anaondoka mwalimu msaidizi. Akaajiriwa mwalimu msaidizi alafu anaenda kuifunga Yanga. Yanga bwana, sisi siku zote sisi ni gari moshi la makaa ya mawe. Linaanza slow, likishachanganya mpaka kituo cha mwisho kinapofika alisimame. Kila itakayokuja mbele yetu tunampitia. Simba aje, ndugu yangu anaongea sana. Umeelewa?
Sana.
Anaongea sana. Sisi bilioni 1, sisi wachezaji wetu wa milioni 3. Lakini shuti kwenda kumuonyesha Jumamosi, nafikiri atajiuzuru na usemaji wake. Na nafikiri vile vile wamwandalie mabegi kocha Omoko. Kila siku unajua huyu kocha waliomleta sasa hivi hajasaini mkataba mpaka sasa hivi ujue. Kwa sababu julikani kocha msaidizi au kocha mkuu. Na kama ana mkataba wake mimi naomba aje aniambie. Kwa taarifa ziko, huyu kocha kaja akaambiwa wewe subiri. Mimi nakwambia ikifika Jumapili asubuhi Mungu akipenda, mimi nawaomba watu wenye magari yao wasipite ile njia mtaa Msimbazi, yatavunjwa vioo kwa sababu pale ile jengo watu watakwenda kulivamia, watu wa Simba watawapiga viongozi wao, watapiga vioo mule na magari yanayopita njiani yatapigwa.
Kwa nini?
Zahma.
itakayowafika Jumamosi.
Baada ya kufungwa.
Songei sana.
Ahmed, unajua Mkemi ameongea kwake na ameweka wazi kwamba Sheikh Haji Manara, utajiuzuru kibarua chako. Kocha ambaye amekuja sasa hivi, kocha msaidizi, hana mkataba na anavyoona yeye ni kwamba kuna figisu figisu ambazo zinaendelea hapo. Ahmed, mimi nikurudishe kwako. Najua Haji atakuwa na ya kujibu, wala tusipitishe muda mrefu. Twende kwa maeneo mawili. Huku kwenye Magimbi tumetoka, narudisha kwako kwenye rojo. Ahmed Abdalla.
Naam, Patrick Nyembera, tumekuwa tukifuatilia kile ambacho kinaendelea katika studio hapo Tabata, Dar es Salaam, na kile ambacho amekizungumza Mkemi. Bila shaka upande wa pili yupo Haji hapa, lakini vile vile yuko Saidi Tuli, wanaweza wakawa na majibu ya kutosha kwa sababu wao ndio wahusika wa klabu hii ya Simba. Haji, nikianza kwako kwanza, umepewa siku chache. Jumapili itakuwa siku ngumu sana baada ya kupita Jumamosi, unaweza ukajiuzulu nafasi yako. Lakini vile vile mengi ameyazungumza Mkemi, wewe unaweza ukawa na yapi?
Mimi mtu wa mpira. Mimi mpira hauko sijakutana nao barabarani unajua. Yaani mpira sijakutana barabarani, uko kwenye damu, in my blood. Kwa hiyo matokeo ya mpira mimi haiwezi kunifanya nijiuzuru. Yaani mimi hata siku moja haiwezi kutokea. Mimi bado nipo sana Simba mpaka 2020 ndo nitafikiria labda baada ya hapo niondoke. Nipo sana. Kwa hiyo akae akitulizana. Nimemsikia akizungumza swala la kwamba wachezaji amewataja sijui. Mwisho nimemsikia asema Ajibu ndio mchezaji anayejua sana mpira nchi kuliko yoyote. Ndio maana nazungumza na watu, wanataka tuende kwa takwimu, tusizungumze vitu kama tunaropoka. Tanzania leo ni nchi ya 136 kwenye FIFA ranking. Ajibu ambaye anapambwa sana wiki hii kwa kuwafunga Njombe Mji si na Stand United hachezi kwenye first 11 ya timu ya taifa. Emmanuel Okwi anacheza timu ya taifa ya Uganda na sio anacheza, anafunga. Tena anawafunga Misri. Ajibu kafunga goli moja timu ya taifa, karia yake yote timu ya kucheza. Unafunga Njombe Mji, goalkeeper kasimama, yule mwingine wa stendi kakimbilia kwenye dressing room, baadaye unazungumza na mchezaji bora. Goli 5. Sasa Okwi ana goli 8. Nani bora? Kwa takwimu zipi? Unazungumza unavyosema, unamsema Ajibu anajua mpira kwa kuwafunga Njombe Mji. Huku kila siku Yanga anawalaza saa 12 jioni mkicheza. Sasa hivi Yanga nchi nzima wanaumwa wakifikiria huku. Unazungumzia Ajibu shehe. Hawa wachezaji wa mechi 3 4. Nazungumzia unaposema huu bora kwa kiwango kipi? Kacheza wapi? Timu ya taifa hayumo ya Tanzania kuitwa mpaka Mayanga kama vile tena ndo watu jamani jamani ile mpela mpela tena naenda wanakwenda. Lakini akaa nje. Okwi anacheza national team ya Uganda. Iko kwenye top 70 ya FIFA ranking na sio anacheza, anafunga. Unaye Haruna Niyonzima, captain timu ya taifa ya Rwanda. Sheikh, unamzungumzia mchezaji hapangwi hata katika timu ya taifa ya 136. Hawa watu wanazungumza vitu wameelewa. Hivi kwa kuwafunga Njombe Mji tayari Ajibu anajua sana. Tunamheshimu, ana kipaji, lakini hajajua kwamba yeye anajua kupita wachezaji wote Tanzania. Sheikh, sisi tunaye beki anaitwa Juko, msichuze watoto wa watu hawa. Msiwachuze, na yeye anafahamu vizuri. Msichuze. Mpira yenyewe itakuwa sio kawaida. Sisi tunatafuta pointi 3 Jumamosi na tutazipata. Nazungumzia mchezaji mara mguuni kaeka sijui nini mara huku. Sheikh, naenda kucheza na Simba na Yanga unatufanya maskhara. Hizi takwimu za kusema kwamba sisi tumewafunga si katika mara 100, katika mara katika 36, si 26. Sheikh, takwimu bora kupita yoyote nchi inazungumziwa numbers. Na wazungu wanasema numbers don't lie. Nimepiga 6, tukaenda huko mbali. Juzi juzi nimepiga 5. Nimepiga 6 utawala wa Nyerere. Akaja Mwinyi nikapiga 4. Akaja Mzee Mkapa nikapiga 4. Kaja Kikwete nimepiga 5. Na hasira Magufuli sijampa shekhe. Ile ya juzi bado ile. Sasa hapa mimi hasira zangu zawadi gani nampa huyu bwana? Mzee wa kutumbua tumbua. Unazungumza habari ya mara 36 umefunga mara ngapi? Goli alikuwa afunga Sunday. Sasa unazungumzia kitu gani? Shekhe, mimi nakuhakikishieni wa Simba, kateni ticket Jumamosi mje kwa wingi.
Mje kwa wingi, mje kisimba. Sitegemei kumuona mtu wa Simba anakuja na jezi nyingine, aje na jezi yake ya Simba. Tunaujaza ule uwanja, tuhakikishie kwamba Simba inaweza. Simba ndo big brand ya nchi. Nyie Azam mmeprove, Mwananchi wameprove, wadhamini wana prove, TFF wana prove, bodi ya ligi wana prove, kila mtu anajua. Kila Simba anapokwenda anajaza kuliko Yanga. Sifa ya kwanza hiyo. Kila tunapokwenda, iwe Shinyanga, iwe Bukoba, iwe Dar es Salaam, iwe Zanzibar, ndio tunaongoza. Bodi ya ligi wanasema kwa mapato, TFF wanasema. Mwanaspoti juzi, makampuni ya maspoti sema sisi ndio tunaongoza kwa followers wengi kwenye page zote. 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 Lakini hebu niambie, hii ni super brand kwa sababu juzi tunamtambulisha kocha msaidizi, assistant coach. Nchi nzima imezungumzia swala Masudi. Mpaka Usman anateteleka, ana mkataba, inamhusu nini? Ana mkataba. Hivi alivyoondoka Mwambusi Yanga nani alizungumza? Kuna gazeti liliandika Simba kwa sababu ni brand inauza. Si Mayanja kaondoka nchi nzima, Mayanja kaondoka Mwambusi kaja Msajigwa, nani alizungumza? Kwa sababu ni kama Tukuyu Stars au Banyampala United tu. Utazungumzia habari ya Mwambusi, lakini Masudi anazungumza hata yeye kamtaja kwa sababu ni super brand. Shekhe, yote kwa yote tunaye John Raphael Bocco pale number 9, brother. Number 9 kazaliwa kwa namba 9. Yaani yeye kazaliwa kwa yeye namba 9 na stick pale mbele. Nachukua wale watoto anakamata huko anakamata huko anaingia nao uvunguni. Bado ninarudi Mavugo anamjua shughuli yake hao. Na Kichuya anawafunga anavyojisikia. Anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto. Hapa sijazungumzia Ndemla, sijazungumzia Mo. Shekhe, kama njaa yako wewe una kikosi chako cha milioni 200, mi shida yako wewe ni usu, pambana na hali yako. Mimi nina fedha hii timu ya mpira shekhe. Hazungumzia aje au mke, mnazungumzia Simba na Yanga. Tuna fedha. Kama huna fedha uwezi. Unadhani kwa nini Madrid ni timu bora duniani au Barcelona? Fedha, money. Mpira unazungumzia timu kubwa afu unasema unakula magimbi. Hiyo njaa yako mimi inanihusu nini? Mimi sili magimbi, najiandaa na mechi Yanga na Simba na magimbi.
Umetaja wachezaji wa Simba wenye kiwango kama ulivyotaja hivyo, lakini kuna mchezaji mmoja pia Mkemi amemtaja, Papi Shishimbi, amesema kwamba yuko tayari kuwapa kazi nzito siku ya Jumamosi. Wewe unasemaje?
Shekhe, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Unajua ukisema sana tuache. Shishimbi kacheza dakika, unajua kwenye mpira mchezaji anacheza katika dakika 90, wanakuambia ili mchezaji acheze ile level kabisa inakuwa dakika 54. Amekimbia ile speed nini. Mechi Yanga na Simba ile alicheza kwa dakika 3 za nyuma, si 5 zile, akawa anakaa katika eneo lake nyuma. Hapa Mkemi anazungumza vitu, huyu jamaa sio hata mpira angalii, anasema mpira Simba tuliomba uishe. Ball possession. Hebu Azam kwa nini amfanye simu, rudisheni basi, wekeni ball possession pale. Ndio statistics hizo. Hapo nani alisema mpira uishe? Mimi nategemea hapa sasa hivi kina Patrick Nyembera na Marua huko mmeniwekea ball possession ya mechi iliyopita. Alafu nani alisema alikuwa amekimbia? Tunawazidi kila mechi. Yaani toka ligi imeanza hatujawahi kuwa nyuma kwa ball possession hata mechi moja. Sasa tusemaje Shishimbi alicheza sana. Sasa wewe unacheza sana, umekaa kwenye eneo lako. Angalia ni ball possession. Unacheza sana kwa upande gani? Shekhe, mimi nazungumzia wacheza mpira, unaambia wanamuziki. Mimi nazungumzia wacheza mpira, sizungumzii watu wa Kongo kuja na cream brother. Hii mechi nazungumzia wacheza mpira.
Sawa sawa. Haji Manara akizungumzia kikosi chake, lakini vile vile akijibu kile ambacho amekisema Salum Mkemi huko kuhusiana na wachezaji wa Yanga ambao wamejipanga vilivyo kuja kuiadabisha Simba. Labda tuli thamani ya kikosi cha Simba inafahamika, yameshazungumzwa mengi na yamethibitika. Ni hela nyingi zimetumika kufanya usajili na tunaingia kwenye raundi ya 8 sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Vipi thamani inaonekana, thamani inaendelea kuonekana au bado kuna mushkil?
Kihalisia ni kwamba bado thamani ipo inaonekana, na kwa sababu aina ya wachezaji ambao tumewasajili mpaka sasa hivi ndio wanatufanya sisi tuongoze ligi. Kwa hiyo Moja kwa moja kile ambacho tulikuwa tunakitaka maana tunakipata. Lakini pia bado hatujafikia kwenye malengo. Malengo yetu makubwa ni kwamba tunajua kwamba Simba tunawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na kitu ambacho Simba tumezoea kukifanya watu wengine wanashindwa kukifanya. Kwa hiyo maandalizi yetu makubwa yako kwenye international matches, kwa sababu tunataka kurudisha heshima ya mpira wa Tanzania, kwa sababu umepotea kwa muda mrefu sana. Wenzetu wamekuwa wakienda, lakini bendera ya Tanzania inakuwa inaishia njiani. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inarudi tena na watu wanajua kwamba Tanzania kuna vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lengo kuu sio hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Malengo yetu makubwa ni kwamba unapokuwa na kikosi kama kile, maana yake unazungumza timu kama ambazo unaenda kupambana nazo ni aina ya timu ambazo nao zina usajili kama wa kwako. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hichi ambacho kinafanyika sasa hivi ni kama maandalizi kwa ajili ya kitu ambacho tuna imani ya kukipata huko mbele.
Sawa sawa, huku kutoka Zanzibar ni malengo, umiliki wa mpira, uwezo wa wachezaji, thamani na vingi ambavyo vimezungumzwa kuhusiana na timu ya Simba. Ingewezekana kipindi hiki kikaishia huku, lakini lazima utoe nafasi pia kwa upande huo wa pili kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa. Patrick Nyembera, ukiwa na Aaron Nyanda huko pamoja na Salum, vipi Mkemi wanazungumzaje kuhusiana na haya ambayo yamezungumzwa na Haji pamoja na Said Tuli kutoka huku Zanzibar?
Ahmed, unaivutia ngoma upande huo, lakini kipindi hakiwezi kuisha upande huo. Unaona maandishi yaliyokuwepo nyuma yangu huku. Wanasema kipindi kiishie upande huu kwa sababu hao ndio mabingwa wa soka nchini. Na Mkemi, umemsikia Haji Sande pamoja na Saidi Tuli akiongea, Nyanda pia umesikia. Kwako wewe Nyanda, nitakuja na swali kuhusiana, kuna takwimu hapa za magazeti amezungumza Haji Sande kuhusiana na ile thamani pamoja na vitu hivyo. Kwako wewe kuna mengi ambayo Haji Sande ameyazungumza. Amesema pia kwamba eti Shishimbi ni mwanamuziki. Amezungumzia hilo swala hapo. Tutakuja kuyazungumza hayo ndani ya Wednesday Night Live nikiwa studio hapa Dar es Salaam na Salum Mkemi, mjumbe kamati ya utendaji ya Young Africans, pamoja na Aaron Nyanda. Vile vile kule Zanzibar Ahmed Abdalla akiwa na Haji Sande Manara pamoja na Saidi Tuli, tukiwa sambamba pamoja kuzungumzia masuala mbalimbali kuelekea pambano la watani wa jadi Jumamosi ndani ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi.
Una kipaji cha kuchekesha na kuwafanya watu wavunjike mbavu? Unajiamini? Bas, kama unajiamini, tukutane tarehe 31 mwezi huu na tarehe 1 mwezi wa 11 saa 2 kamili asubuhi pale Coco Beach. Kutakuwa na bonge moja la mchujo wa kutafuta wachekeshaji wenye uwezo wa kusimama jukwaani na kuvunja mbavu za watu. Watakaopita kwenye mchujo huo watapata nafasi ya kupanda jukwaa moja na wachekeshaji wakubwa Afrika kutoka Kenya, Uganda, Nigeria na Tanzania kwenye tamasha kubwa la Comedy Gala litakalofanyika hivi karibuni. Kama uko fiti, bien, kamiligado, njoo uoneshe kipaji chako cha kuwafanya watu wavunjike mbavu. Nuna nikuchekeshe.
Wanapokutana mara zote huwa hapatoshi.
Emmanuel Okwi, yule yule Emmanuel Okwi na uwanja wake wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Ajibu jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi. Hello Mzamiru Yassin. Hello Lodima Gugo.
Weka kule Mzamiru, weka mpira mbili kule gol!
Chirwa anamwekea Ibrahim Ajib. Ajib! This boy is killing me. Ah, panalak.
Okwi peleka pasi nzuri Mzamiru, gol!
Dabi hii haizoeleki.
Jazwa ndani kule. Pacheza pasi nzuri sana, wanapachika bao. Vijana wa Yanga wanapachika bao la tatu.
Hatari kule sasa na goli kichwa kule gol! Lodi Mavugo.
Chirwa!
Mara zote uzito unaongezeka, lakini mara hii mzani umebalance. Simba ni spidi ya 4G na Yanga ni spidi ya 4G.
Kuelekea dabi ya Kariakoo. Msanu umebalance.
Lipia kingamuzi chako kushuhudia burudani hii. Piga nyota 150 nyota 50 nyota 5 alama ya reli kubadili au kusajili kifurushi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Ni Wednesday Night Live ndani ya Azam TV kupitia channel ya Azam Sports 2. Ubarudani na utamu unaopata hapa. Hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukafahamu mambo mengi kuhusu michezo mbalimbali. Na wiki hii maalum kabisa kuelekea pambano la watani wa jadi Yanga na Simba ndani ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tumeanza na watu ambao wamekuwa na upinzani wa jadi. Na kama nilivyokueleza awali, hapa Dar es Salaam nipo mimi Patrick Nyembela ndani ya studio nikiwa na Salum Mkemi, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, pamoja na Aaron Nyanda, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa pamoja na kujishughulisha na mambo ya uchambuzi, lakini yupo pia katika kamati ya utendaji. Mkemi pamoja na Nyanda. Ahmed yuko na Haji pamoja na Saidi Tuli kule Zanzibar. Tumewasikia wakizungumza masuala mengi sana kuhusu, wewe umezungumzia Magimbi, wao wanalala sehemu nzuri shahe, amezungumzia kuhusiana na takwimu, magazeti yanavyozungumzia timu ambayo inaingiza wachezaji, washabiki wengi na pesa nyingi na vitu kama hivyo. Ulikuwa unawashwa mdomo unasema tusiende kwenye matangazo, tumekurudisha
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Aje anasema tupambane na hali zetu, wao katika hoteli nzuri, Mtoni Marini Zanzibar. Sisi habari tulizokuwa nazo wamefadhiliwa na Mzee Bakhresa, wanalala bure, wanakula bure pale. Aje kutoka Unguja au akiwa Unguja huko kwa kinaonyesha risiti ya kulipia Simba Mtoni Marini, mimi nampa $1,000.
cash.
Nampa $1,000 na nitakupa wewe umpe. Akilipa risiti ya kulala ile Mtoni Marini, mimi nitampa $1,000. Kama Simba wanaweza kulipa Mtoni Marini. Ufadhili wanapata, wanafadhiliwa, wanajidaidai tena kama Mtoni Marini nyepo maana sisi ni Watanzania. Afu Yanga ni timu ya wananchi. Afu kokote Tanzania Yanga itakaa kempu. Pana sehemu yote inayoitwa kipande cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yanga itakaa kwa sababu Yanga ni wananchi. Umeelewa? Alafu sisi unapozungumzia Shishimbi mwanamuziki atapiga gita Jumamosi hii. Alafu kuna mwingine atapiga drums, tutamweka Manara katikati atacheza dance. Kwa shughuli itakwenda, shughuli atakayoonyeshwa atacheza tu.
Yeye Manara ndio kucheza.
Yeye alikuwa na Basel Bukungu namba 2 wa Mondoa yule. Sasa alikuwa Mkongo. Alikuwa anacheza dance pale. Sasa ile shughuli ya Shishimbi tena sasa hivi salamu nampa yani. Kwa bwana unaambiwa wewe mcheza muziki, mwanamuziki atampigia solo pale Jumamosi. Litachezwa sana Sebene. Na shughuli itamkaa sawa Manara. Unajua kuna vitu vingine hivi unapozungumza takwimu zetu tumeshinda 5, tumeshinda 6, hayo ni matokeo ya uwanjani ya magoli. Takwimu nani kafungwa mechi nyingi zaidi, mbona usemi? Unazungumza usitaki kusema kashinda 36, huyu kashinda 26, mimi nazungumzia nimeshinda 5, nimeshinda 6, nimeshinda 4. Sasa hizi takwimu za kufungwa wewe mechi nyingi zinapokutana mbona unazitaki? Alafu unapozungumzia Mwambusi na yule Mayanja, sawa sawa na mapambo ya gari la msiba na gari la harusi. Sisi Mwambusi kabla ligi haijaanza, mkataba wake kama umeshaisha tulikuwa naye. Tunazungumzia Mayanja ni kama msiba. Kwa sababu ligi ishaanza, mwalimu timu ishachaji, mwalimu anaondoka. Alafu kibaya zaidi jamaa kwa magumasha. Hivi kweli wewe una mwalimu anafundisha, anaondoka, yeye anapishana airport, huyu anaondoka, huyu anaingia. Kwa maana tayari wewe unamwambia wasikiliza bwana. Sisi bwana, hii ni aibu tunaificha. Bwana sisi hatukutaki, ondoka kwa sababu lengo letu kubwa kumfukuza Omogu, umeelewa? Wewe utaenda Uganda afu baadaye mimi naamini
Wana mpango wa kufukuza Mogi?
Omogu anaondoka, Mayanja anarudi tena kwa kocha msaidizi, afu huyu alokuja ndio kocha mkuu.
Ah, sawa.
I believe to me, mimi ndo nakwambia. Sisi
Hiyo dola 1000 sasa mimi nakupa wewe. Hiyo dola 1000 itabidi nikupe wewe. Ni kweli hiyo?
Asante. Hivyo ndivyo ilivyo. Wanaficha ficha, wanamficha nani? Hii mpira sasa hivi dunia iko wazi kama kijiji, unajua. Sisi tunajua vitu vingi vya Simba kuliko wao wanavyojua vya kwetu sisi. Yaani sisi mule ndani Simba tunaingia tunavyotaka sisi. Yaani wao sisi tutawavuruga kweli kweli Jumamosi, tutawavuruga kweli kweli.
Nyanda, kabla sijamrudisha kwa Ahmed kule, kuna takwimu ambayo Aje ameiongelea kuhusiana na wingi wa mashabiki kwa klabu ya Simba inapocheza maeneo yote hapa nchini katika mechi ambazo zinakwenda, ikiwa ni Kagera, ikiwa ni Shinyanga, ikiwa ni Dar es Salaam. Na imekuwa ikionekana namba kubwa ya mashabiki katika mechi za Simba, ambapo wengi wanazungumzia kwamba kufanya vizuri kwa timu ndio kunafanya mashabiki wawepo. Takwimu hizo ziko vipi?
Ya, takwimu kaelezea na zilichakua kwenye machapisho ya Mwananchi. Pia mimi ni mfuatiliaji sana wa takwimu kwa sababu hilo ni eneo ambalo pia nalimudu sana katika shughuli zangu za kila siku. Kiukweli Simba Sport sasa hivi wamerebrand timu yao. Wamerebrand kwamba timu yao imekuwa na consistency nzuri katika branding, katika promotion za klabu, wana app yao ambao inawasaidia kupata chochote. Lazima mtu ingie ulipie ili uweze kupata news za klabu. Na kama unakumbuka hata kipindi cha usajili, habari nyingi zilikuwa zinapatikana kwenye app zao kwamba wana Simba TV yao au wana app yao ambao unaingia ili uweze kujua sorry, kwamba nani amesajiliwa. Hicho ni kitu kizuri. Na ukiangalia Young Africans ni timu ambayo ki statistics ndio ina mtaji mkubwa sana wa supporters kuliko Simba Sport. Na ili kujiridhisha na hili, ukiangalia kwenye yale machapisho yaliyochapishwa upande wa Facebook, wakati Young Africans wana followers karibia nafikiri ilikuwa ni 20,000 au 50,000 hivi. Simba Sport walikuwa kama wana 3,000 kwenye Facebook page yao. Lakini ukiangalia kwa kufanya rebranding zile process zote, Simba Sport sasa hivi walikuwa wamefikia followers 350,000 na kuendelea, kwa nguvu kubwa ya rebrand iliyofanyika ya kwenye upande wao wa Simba Sport. Lakini ukiangalia pia Young Africans bila ku rebrand timu yao sasa hivi wana 200,000 kama na 95. Sasa uone Young Africans bado hawaja rebrand, na sasa hivi tumeona kiukweli katika watu wanaofanya vizuri ni ndugu yetu Dismas Ten. Amejitahidi kurekebisha jinsi ya utoaji wa taarifa wa klabu, amejaribu kurekebisha jinsi ya machapisho yanayofanya, jinsi anavyotoa ripoti zake. Na sasa hivi juzi nimeona ilikuwa imebaki siku kadhaa, ilikuwa ni kampeni nafikiri inaendelea. Nimeona ameposti magazine ya klabu, ambao ukiangalia kwa upande wa magazine ya klabu inawezekana kabisa ikiwa content ziko details, inawezekana kabisa kwa jinsi Yanga ilivyokuwa na base kubwa ya supporters, wanaweza wakapata biashara nyingi. Biashara wanaipataje? Kwa kuweka break pages zile zikiwa zina matangazo ya kampuni tofauti ambayo itawasaidia pia kuingiza income kwenye klabu yao. Kwa hiyo mimi naona timu zote zinajitahidi kwenye rebrand, lakini kidogo braza wangu Haji Manara, nilisikitika sana. Simba naamini sana kwenye event zozote wanazofanya na kwenye shughuli yote ya Simba wanazofanya kunakuwa kuna branding nyuma yao ya Simba app au logo za Simba. Lakini nisikitika kwa taarifa ile kubwa ya kuachana na kocha wake, kocha wa timu msaidizi, ndugu yetu Mayanja, kulikuwa hakuna bana yoyote nyuma. Kwa hiyo ile taarifa kwanza ikanishock, nikasema this is Simba kweli au hii sio Simba? Unaona, kwa hiyo ikanitia mashaka, ikasema au katika kuachana na huyu mwalimu kunawezekana kukawa hakuna maelekezo mazuri. Lakini baadaye kwenye taarifa nyingine kubwa zaidi ya kuachana na mwalimu, tayari nyuma kulikuwa kuna bana kubwa ya mdhamini SportPesa pamoja na Simba Sport. Kwa hiyo nafikiri kama wameanza vizuri kwa ajili ya kurebrand, na shauri pia waendelee kwa ajili ya hiyo consistency ya vitu vyao. Lakini ki brand wise na hizo data alizosema ni kweli kabisa, Simba sasa hivi wana supporters wengi kwenye hiyo Facebook page 350,000 plus kama sio 500,000 kabisa. Lakini pia Young Africans hawaja rebrand, lakini wana 290,000 na kitu. Kwa hiyo kwa inachoonekana kwamba supporters wa Yanga wako self motivated kwamba tayari wamehamasika, kwa hiyo wanahitaji kupushiwa tu kidogo ili waweze kufanikisha mambo mengine. Lakini vile vile pia kuelekea hii michezo, nilikuwa napendelea kwamba ili kuiboresha hii ligi, Simba Sport na Young Africans tayari ni big brand.
Ameongea Mkemi kwa upande wa kamati ya utendaji na msemaji wa klabu ya Simba ameongea kwamba ni big brand hapa Tanzania. Yaani huwezi ukawa Mtanzania hauna itikadi wa hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Unaweza ukasema wewe ni Azam, lakini kiukweli itoa takwimu Azam imeanza 2007. Sasa unaweza kukuta mtu ana miaka 30 au miaka 40 anasema yeye ni Azam wakati imeanza 2007. Ina maana huko nyuma alikuwa Simba Sport au Young African. Sasa
Wakina Steve Kulialia hao.
kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kwenye hivi vilabu kuelekea hizi mechi, sasa hivi tayari mechi ni Jumamosi, lakini nafasi iwe inafanyika ni wanaita hizi ni promotion kampeni kwa ajili ya kuendeleza huu utani wa jadi, kwamba kulikuwa kuna activities zinafanyika mpaka kufikia hizi mechi. Kwa mfano mdogo tu, Simba Sport na Young Africans, huyo ni mjumbe wa kamati ya utendaji anaweza akasaidia kuipeleka, lakini pia kuna uongozi wa kamati ya utendaji, ndugu yangu Said Tuli na msemaji wa timu wapo na wenyewe wanatufuatilia kwamba sasa hivi mimi sifikirii timu ya Simba Sport au Young African kulipa hoteli. Hizo zama nafikiri kwangu mimi zimeisha. Ni kwamba wana platform zao za kuzitangaza hizo hoteli kwamba sisi tunakuja kukaa kwenye hoteli yako, lakini sisi tuna base kubwa ya fans kwenye page zetu, tutatangaza hiyo hoteli yako labda mwezi mzima, kwamba kuliko wewe kutupa hela matangazo, sisi tutakaa kwenye hiyo hoteli yako, kwamba tunakuwa tumefanya hiyo ni kama barter trade, ni biashara ya kizamani lakini imerudi. Sifikiri sasa hivi katika hali ya uchumi uliopo na tunaopambana na hali zetu kwamba mtu awaze tena kutoa keshi mfukoni kwenda kutoa sehemu, wakati tayari you are a big brand, unaweza ukafanya vile vitu kiurahisi zaidi, kwamba nahitaji promotion campaign, wewe ni sponsor wangu, naomba ufanye promotion hii, kwamba hizi gharama za kuwalipa hawa watu kadhaa, wewe kama sponsor value utakayoipata ni, yani hatuwaoneshi sponsor yetu value ya vilabu vyetu, kwamba kwa nini wewe unatakiwa uendeleze kuongeza mkataba wako kwetu. Value unaoipata kwamba mimi napocheza mechi, napotokeza kwenye sehemu kama Haji Manara au Mkemi, naongea ni kwa ajili ya kuwakilisha brand kubwa. Mimi pale ni brand, natakiwa klabu yangu pia ipate chochote. Kwa hiyo nafikiri hawa pia wasemaji au wajumbe wa kamati ya utendaji wafikirie huko zaidi, yani mbali zaidi, kwamba tuendeleze huu utani wetu wa jadi in a very positive manner, kwamba tunaingiza pesa kusaidia vilabu vyetu na pia tunahamasisha wanachama wetu. Kwa mfano nitoe tu promotion ndogo kwamba labda lipia au kata tiketi hii, sawa, mfano promotion kidogo, okay, labda twende zetu Taifa, au kata tiketi hii na uweze kujishindia labda Passo. Kata tiketi hii kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga uweze kushinda Passo, kwa mfano gari aina ya Passo. Hebu jifikirie hata ikiwa ni shilingi 2000, ni watu wangapi watakata tu ile tiketi kwenye promotion? Sio kukata tiketi ya kuingia uwanjani, tiketi tu ile ya promotion, kwamba kuna vitu vikubwa kama hivyo.
Mkemi, umesikia alichokiongea Nyanda. Labda nikurudishe wewe kwako wewe ambaye ni mjumbe, lakini pia wakati unamalizia nipe swali huko nilipeleke kwa Haji na Tuli.
Huyu uzuri mmoja ni mjumbe wa kamati ya masoko ya Yanga Afrika pamoja na wanachama. Mimi nikiwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Kwa hiyo alichokiongea nafikiri inatakiwa pia vile vile akiwakilisha kwenye kamati ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo tunaviwaza. Hata kama Simba na Yanga sasa hivi tukiamua sasa turishafo kadi zote, tuanze na kadi mpya, tukasema bana sasa hivi tunajisifu, Simba anajisifu mimi na wanachama wengi, Yanga tunajisifu na wanachama milioni 6, lakini ukiangalia kiutekelezaji haipo hivyo, kwa sababu sasa hivi kama Yanga tunasema tuna wanachama milioni 5. Mwanachama mmoja akilipia kadi shilingi 1000 kwa mwezi, tunapata milioni 5, milioni 500 kila mwezi. Milioni 500 kila mwezi kwa shilingi 1000 tu ya kadi labda kwa mwezi. Lakini bado tunatakiwa tutoke sasa kwenye zama hizo. Jana kwa mfano, jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, tulikuwa tunazungumzia habari hizo. Lazima sasa hivi timu zitoke kwenye hizi habari za wanachama, twende kwenye platform za kampuni, tuwe na hisa. Yaani timu ziende hivyo sasa, tutoke katika ile mambo mimi Yanga sana, mimi Simba sana, mimi nimezaliwa na Yanga na nataka niibebe, hakuna. Ama tubadilike. Kwa hiyo swali ambalo linampelekea Manara, ujue mimi ni bosi wake. Unajua mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji zote ndio zinaajiri wasemaji, sio nani. Umeelewa? Kwa hiyo yani mimi kwanza level yangu mimi ni ya uongozi, iko juu. Manara kaajiriwa na Simba. Mimi nachaguliwa na wanachama, alafu naingia kwenye vikao vya maamuzi.
Chaguliwa na wanachama.
Yaani kula yangu mimi kwenye maamuzi ya klabu inaweza katoa kitu chochote wewe. Sababu ni ESCOM member, Executive Committee member wa Yanga Africa.
I'm a boss in Yanga, tupo 10. Yeye mwajiriwa. Kwa mimi na Manara level zetu ni tofauti.
Ahmed Abdalla, Dar es Salaam, tunarudisha iko kipute huko Pemba. Najua Haji kacheka sana hapo kwa kauli hii ya mwisho ya Mkemi na hakosi jibu. Lakini pia bila shaka mmeweza kusikia yale ambayo Aaron Nyanda ameongea na vile vile Mkemi ambayo alikuwa ameongea hapo awali. Kijiti nikirudishe kwenu huko Zanzibar, tusikie nini kinajibiwa kwa wekundu wa Msimbazi.
Patrick, bado tukiwa tunafuatilia vilivyo kutoka Zanzibar huku, tumeyasikia yote nikiwa na wakilishi kutoka katika klabu ya Simba Haji Manara pamoja na Said Tuli. Wao watakuwa na majibu mengi kutoka kwa Salum Mkemi pamoja na Aaron Nyanda katika studio za Azam TV hapo Dar es Salaam, na walikuwa wakifuatilia vile vile kwa umakini. Hii ni kuelekea kwenye mchezo tu wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga Jumamosi ya tarehe 28. Haji, umeweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza Mkemi pamoja na Aaron Nyanda, na natumai una yako ya kuzungumza pia.
Mimi nashukuru. Kuna wakati kumbe Mkemi naye anafikiri kwa kutumia akili kubwa. Wakati Yanga wanataka kufanya mambo ya transformation, alikuwa amepinga, amegombana tajiri. Sosi ya njia hii inawezekana kwa yeye ni mmoja wapo. Somu ile ambayo mpaka leo miezi mitatu hawajalipa mishahara wachezaji wao tokana yeye. Kwa hiyo wakati tunapozungumza sasa hivi transformation iko Simba. Nadhani wiki hii tenda tayari, atatangazwa mshindi, tutaitisha mkutano mkuu kama taratibu zinavyotaka, tunaingia kwenye muundo mpya wa club. Wao wanazungumza theory, sisi tuko kwenye practically. Yaani si Simba tushavuka huko mambo si ya mifumo ya klabu, si tayari tushavuka, tunaingia practical sasa kwenda kwenye utekelezaji. Wao wamekataa mabadiliko kwa vile walivyoona wao wameyafaa, lakini matokeo yake wametia shehe, mpira ni fedha. Hakuna namna kwa mpira wa sasa hivi ili Simba na Yanga zishinde, wao wanaosema mataji makubwa ya Afrika. Mchezaji wa bei ya chini unamchukua kwa kiwango anayeweza kupambana na Nadi Zamalek, anaenda kupambana na TP Mazembe, Orlando Pirates, mshahara wake hauwezi kuwa chini ya dola 5,000 6,000. Unamnunua kwa zaidi ya dola 300,000 dola 400,000. Ndio wenzetu wanavyofanya. Hii anaosema ni rahisi sana, unajua wakati mwingine kuzungumza tu kwamba unaweza ukakaa ukachukua Yanga na Simba wanachama milioni 5 kila mwezi, akatoa 1,000 moja kwa mwaka, ikasema milioni 500 kwa mwezi ni bilioni 5. Shehe, Yanga wali practice hapa kupitia huu mfumo wa nini wanaita wa watu kuchanga, SMS. Muulize, wanaanza 2,000 mwezi wa kwanza, mwezi wa Tanzania hatuna utamaduni wa kuchanga. Mimi si kiongozi, nilikuwa CCM najua alfu alfu tu pale kwa mwaka 12,000. Nani anatoa pale? Waulize, muulizeni Kinana, katibu mkuu. Nenda Chadema waulize. Watu hawana utamaduni huo. Yanga walitry na kwambia imeenda wapi? Haiendi. Issue ni kubadilisha mifumo yetu, miundo ya club zetu. Hatuwezi kukataa. Kama wewe hujajaliwa kupata pesa, katokea mtu ana pesa, mwanachama wa club anataka kuwekeza, mpeni. Hatuwezi kuendesha vilabu hivi kwa kutegemea tegemea hela za kuchangishana. Wazee wetu walifanya hivyo, sisi lazima tuondoke. Unajua kila kizazi lazima kije na kitu kipya. Kwa hiyo sisi tuendelee kurithi ada za wanachama zile za 1,000. 1,000 fanya nini? Mishahara sasa hivi wanajua wao kina Mkemi Kimbembe wanachokipata sasa hivi. Leo nimemsikia Mkwasa anazungumza adhabu wanaoipata. Kurani hivi vilabu sio mchezo kaka. Unafika tarehe Mungu Sasmani amekuja wa Sport Pesa. Sasa bahati mbaya wenzetu wakajikopesha ile ya Sport Pesa ya miezi mitatu ya mwanzo ameenda kusajili. Sisi kwa sababu tuna fedha hatukujikopesha, kwa hiyo tunalipa. Hivi ninavyokuambia leo hii mishahara ya wachezaji wa mwezi wa 10 tumeingiza leo. Leo. Wao wa mwezi wa 9 hawajalipa, wa 8 hawajalipa. Sio mwezi wa 10 tumemaliza leo, brother. Hata mimi kuna mtu ananidai aje nao mzigo. Fedha ishaingia Sheikh. Sasa hii ndio Simba, bona sisi tunalipa kila mechi 10M. Anazungumza Mkemi, anazungumza vitu ambavyo havipo kwenye mpira huo. Yeye anazungumza Aaron. Theory hizo unazozungumza sio kwamba watu hawajajaribu. Unajua mimi mtu akizungumza alokuwa mbali na football ni rahisi kweli kuzitaja hizo, kwamba unaweza ukaenda hoteli ukawaambia watu bwana, sisi hapa kwa kupitia brand yetu tukae. Shehe, hizo hoteli hao sponsors, kwa nini Simba na Yanga leo Sisi tunatafuta wadhamini baada ya wadhamini kuja kwetu, kwa sababu hizi timu hazina structure ambayo itamuimpress sponsor kuja. Ha, SportPesa wamekuja, Mungu nisaidie tu. Mimi niliwahi kuambia watu wa Emirates kabisa, naomba bwana, rafiki zangu bwana, njooni bwana tuandikie. Wakatuambia Simba juzi hapa tumemuona si mzee gani anakataa mabadiliko, sio kitu gani. Hatuwezi kwenda kwa sababu sisi miundo mifumo ya klabu yetu haimvuti mwekezaji. Ndio maana
Kwa namna moja ama nyingine inaleta mgogoro hii mifumo ambayo ipo toka mwanzo.
kwani Yanga mgogoro imeisha lini? Au Simba imeisha lini? Sijui sisi tumembana ule mzee maskini ya Mungu. Ye Mkemi sijui sikatoka kurudishwa hapo wanachama. Si alishafukuzwa juzi, sio mwaka jana, juzi. Alafu kama Mkemi rafiki yangu, Mkemi najua naye kitambo. Mimi nikuombe ndugu yangu, wewe unajua lazima uangalie nyota yako. Inawezekana una nyota ya chumvi. Babu we toka umeingia Yanga umekurudisha hujapata hata, yani hujapata hata draw. Sasa usiwatie gundu Yanga. Bora usiseme. Mechi mpige kelele papa, tukapiga. Ukipiga kelele tunapiga. Kaa kimya we ndugu yangu, Yanga na wajua watakuja nyumbani kwako Kigamboni, wale sambusa zote zile supermarket. Bora ukae kimya ndugu yangu. Hii unawatia gundu. We kaa kimya. Ukisema tunapiga. Yaani nakuomba Mkemi, wewe sahibi yangu, tunajuana miaka mingi, tumekuwa wote Kariakoo, kaa kimya. Hawa ni Simba brother. Unazungumza na Okwi, unazungumza na Juko, unazungumza na Jonas Mkude, maestro midfielder anafanya namna hivi kwenye eneo lake ile. Bado sizungumzia mtu anakuja na press kila mahali kotei. Nataja mchezaji kiguu shekhe. Mechi Yanga na Simba unaleta maskhara. Mkemi kaa kimya. Au shoti ya njaa, jamaa ameshaacha timu, umebaki naye wewe. Inakushinda mwezi wa tatu hujalipa mshahara. Bado unaletea matatizo kwenye mechi ya Yanga na Simba. Shekhe, nitakupiga hapo goli nyingi, utaondoka kwa mguu hapo kwenda Kigamboni. Utaondoka kwa mguu hapo utapita njia ya Kongowe na kufahamu mchezo ndio kutokea kwenu Lindi. Angalia Simba hawa. Haya.
Huyo ni Haji Manara akizungumza kwa upande wake kile ambacho kinaihusu timu yake, lakini vile vile akijibu kile ambacho kinazungumzwa hapo Dar es Salaam kutoka kwa Salum Mkemi pamoja na Aaron Nyanda kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Labda Tuli, una la kuongezea kuhusiana na hili?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba kama alivyozungumza Haji hapo kwamba hivi vitu ukivizungumza vinakuwa virahisi sana tofauti na utendaji wake. Kuna mifano ya karibu ambayo Simba tumejaribu kufanya na tunaona matokeo yake. Simba leo tunazungumza Simba na Yanga tuna watu karibu milioni 15 kila upande. Lakini leo hii Simba tunaleta labda jezi pisi 20,000, lakini inawezekana tusiziuze zote. Lakini mwisho wa siku pia wale wapenzi wetu na wanachama ambao tunaamini kwamba wana uwezo wa kuchangia klabu, wao wanaenda kununua jezi feki, sababu anaona jezi ya klabu inauzwa 20,000, ana jezi inauzwa 7,000, anaamua kwenda kununua jezi ya 7,000. Kwa hiyo kama alivyozungumza Haji kwamba wapenzi na wanachama pia wamekuwa sio watu ambao wana utamaduni wa kuchangia, sababu leo hii mtu anasema 20,000 ni hela nyingi, lakini ukiangalia kihalisia ile ni jezi ya msimu mzima ambayo mtu anaweza kuivaa katika mechi zote ambazo anaenda kuangalia klabu ya Simba. Kwa hiyo ile 20,000 ukiigawa kwa mara zote ambazo yule mshabiki anaivaa ile jezi, nadhani bado thamani ya ile jezi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba utaratibu ambao tunakwenda nao umepitwa na wakati. Kila mtu ana nafasi ya kuangalia kwamba ni utaratibu gani ambao anaweza kutumia. Sisi tuna kile ambacho tumekitafiti na tumeona kinaweza kutusaidia mbele, tunaenda kubadilisha utaratibu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwa swaiba wako kuiga kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo Yanga kama wameona kweli kuna kitu kama hichi ambacho, kwa sababu mimi nakumbuka kuna wakati Yanga walikuwa wanakataa hadi wadhamini kwa kile ambacho walikuwa nacho kwa wakati huo, kwamba wadhamini wakija, wadhamini wanataka kusponsor Simba na Yanga, lakini Yanga kwa ile jeuri ya wakati ule ya mtu mmoja walikuwa wanakataa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nadhani wote sasa tutaenda njia moja, lakini bahati mbaya ni kwamba sisi tumetangulia, tumewaacha nyuma, lakini sio mbaya kwamba wao wakiiga kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo naamini kwamba ambao tunautumia sasa hivi.
Well, matatizo ya kiufundi kidogo, lakini tutaweza kurejea kule. Na swali kubwa ambalo Ahmed nitarudi nalo huko, Mkemi bado ananisumbua hapa studio. Anasema kwamba Haji anajibu swala la kuhusiana na risiti. Anyway, Ulisema muda unaweza kuwa mdogo kutokana na hayo yanayokwepa, lakini yote 9, 10 kipute Jumamosi. Yanga iko vema?
Mimi nafikiri kwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tuamke salama, wachezaji wetu kwenye mazoezi Mungu awaepushie matatizo ya kuumia au maradhi tofauti tofauti waondolee. Umeelewa? Na mimi napenda Simba. Simba Mwenyezi Mungu awape afya njema, wasiumie. Mimi nataka waje wakiwa wamekamilika. Sitaki kisingizio sijui huko alikuwa anaumwa goti, sijui mjomba wake nani, sijui alikuwa anaumwa mgongo. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu watani wangu hawa, Mungu awajalie wawe wazima. Yaani sitaki kusikia kwa sababu fulani hakuwepo. Sitaki kusikia fulani hakuwepo. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Simba wawe wazima, na waomba vile wachezaji wangu na mimi wawe wazima, afu tuweke ndiki pale. Unajua kuongea, unajua mpira una matokeo ya kushangaza sana. Mimi naamini kwamba nina kocha bora kuliko makocha wote. Unajua katika kipindi ambacho Yanga imepitia cha hali ngumu ya kiuchumi na mambo mengi yaliyopitia, sisi George Lwandamina ni bonge la kocha. Angekuwa kocha mwingine dhaifu dhaifu kishakimbia. Umeelewa? Ni kweli sisi tumekuwa na matatizo, sio tuna mishahara, tuna nini, lakini tumeenda tumeseto. Umeelewa? Mwalimu inafika wakati anakuambia mimi nataka tu sehemu ya kulala na kula, au mengine yatakuja. Unaweza kupata wapi kocha design hiyo?
Ungeleta wazungu wenu ingekuwa bala.
No, yani ni mtu ambaye ni mvumilivu, mstahamilivu. Yani sisi watu wa Yanga tunatakiwa tuwe na shukrani kwake. Yani mimi mmoja wapo, I really appreciate that guy.
John Chicken Lwandamina.
Yani ni mwalimu ambaye kwa uongozi huu wa Yanga tuliokuwepo sisi na ile zoruba ambayo imekuwa imetukuta, tungekuwepo viongozi ambao legelege tushakimbia wote. Lakini mawimbi yamepita, chombo kimesimama, tunaenda kazi.
Mzee Kilimali yupo?
Yupo mzee Kilimani, yupo kwake, wanachama wengine wote wa Yanga hapa.
Fresh.
Sisi Yanga sasa hivi tupo kitu kimoja. Unajua kwamba sehemu yote kwenye nyumba watu wanakorofishana, wanafanyaje, lakini baadaye mnajua kila mtu, ukishajua na tabia yani hamgombani tena. Huyu akiongea hivyo, huyu mwisho wake ataishia pale. Kwa hiyo unamdharau, unaenda zako. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nawaomba mashabiki wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, Saturday is our day.
Okay. Kuna swala moja umeongea Nyanda pamoja na Mkemi. Mashabiki ndio wanaumia sana kuliko wachezaji. Ni swala lilokuwepo. Miaka kadhaa iliyopita kuna mtu alipata umaarufu kwa kulia, kwa kuumia. Kwa kuumia tu. Mimi leo nataka nipate ushuhuda. Ni kweli mashabiki wanaumia au waga zile ni act? Maana unaona watu wanadondoka pale. Steve.
Yes.
Hebu njoo Steve bwana. Na siku hizi Kiingereza Azam kuzuri unaongea na Kiingereza. How are you, my friend?
I'm good.
You really good?
Yeah, I'm okay.
How is everything?
Yeah, I'm good.
Come here, you look very, very smart. You're very, very smart.
Yeah, so this is a Mkemi nimemwona na nilikuwa nafuatia sana mazungumzo kutoka Zanzibar pamoja na hapa Dar es Salaam.
Umeona Mkemi?
Mkemi ni mjumbe mkuu wa Yanga, inajulikana, na Haji Manara ni msemaji wa Simba.
Haji msemaji.
Ya, mimi naweza kuzungumza kitu kimoja tu kuelekea mechi ya Yanga na Simba. Unajua ingekuwa bado tupo enzi zangu zile nilivyokuwa upande wa Yanga, ilikuwa ni uma pressure.
Ulivyokuwa upande ule.
Mimi sasa hivi ningekuwa nishahojiwa na watu karibu 100. Unazungumzaje mchezo wa kesho? Na bahati nzuri angekuwepo na marehemu Ali Yanga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni wote wote ni njia moja, lakini huu mchezo ni mgumu, sio kwa Yanga tu na sio kwa Simba. Watu wanasema kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Yoyote atakayeshinda basi inshallah Mungu alimpangia.
Hivi leo mtu anakuambia hapa, Steve, lia kwa uchungu kama ulivyolia siku ile. Unaweza ukalia? Ah, kweli.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Kabisa. Wewe usisema kwamba unapata uchungu wa nani?
Najua Haji Manara ananisikiza kule, labda ningependa kusema kitu kimoja. Mimi nilikuwa ni shabiki, sasa hivi nimeingia kwenye media. Unapokuwa kwenye media usitaki ubezi sana sehemu moja, kwamba watu wengi walikuwa wanajua kwamba mimi ni Yanga. Sasa mimi siwezi kubezi sana kwenye Yanga.
Sasa uko kazini.
Mimi hapa 50-50. Mimi hapa nipo kazini.
Uko kazini.
Patrick, mimi na swali moja kwa Steve.
Asante sana.
Okay.
Kwamba tulisema kwamba Azam imeanza mwaka 2007, huyu katoka Yanga kahamia Azam. Je, mapenzi ya Yanga bado yameondoka, bado yapo?
Next.
Hivyo ndio tunapomaliza Wednesday Night Live hapa. Shukrani sana kwako Mkemi pamoja na Aaron Nyanda kwa kuweza kuwa hapa studio. Na Mkemi umeweza kutoa swali moja ambalo jibu lake amekwambia jibu ataitoa next. Lakini hii inaonyesha jinsi gani vilabu hivi viwili vilivyo na nguvu hapa nchini. Wanasema kwamba inapofika mechi ya Simba na Yanga ni sawasawa na Carnival kule Brazil. Ule mwezi ambao Carnival inafanyika mpaka inapokamilika samba ile.
Karibu sana.
Lakini tushukuru Mkemi, usisahau gari. Haja amekwambia usisahau gari. Na yeye haja usisahau nini?
Mimi aje ni mtu mmoja atachezeshwa ndombolo na Shishimbi. Yaani mimi yeye siwezi kubali. Yaani nataka Shishimbi acheze ndombolo ya solo.
No, ya solo.
Tukishawavuruga Simba na bado tumfuate aje tumchezeshe ndombolo ya solo.
Shukrani sana kwako mtazamaji wa Wednesday Night Live Show ambayo imefanyika hapa ndani ya studio za Azam Sports 2. Na hii ndio mwanzo. Kesho tutakuwepo hapa kuweza kuzungumzia kuelekea pambano hili la watani wa jadi. Juma pia tutakuwepo na Jumamosi pia tutakuwepo. Kwa wale ambao mpo pia msisahau kwamba baadaye tutaangalia ile draw ambayo inaendeshwa na Mwana Sport ambayo mshindi atakuja kula bata la nguvu kwenda kule nchini Uingereza. Lakini kufanya nini hiyo itajulikana. Kwa sasa basi niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata, na baada ya draw kumbuke kwamba baadaye basi kipindi ambacho kilikuwa live utaweza kukiangalia huku ukiwa umetulia. Shukrani sana.